Kwa Mungu anaweza kuamua kwa dakika moja tu ukawa mweupe kabisa, ukabadilisha tu nguo ulizovaa hapo. Na naanisha hivi vitu ili ujue kwa nini natakiwa kumpenda Mungu. Maana kila ulicho nacho ni cha kwake, afya ni ya kwake, uzima ni wa kwake, si vitu vyote ni vya kwake. Soma ile Kumbukumbu la Torati, anasema hivi, usimsahau Mungu maana ndiye akupaye nguvu za kupata hivyo ulivyo navyo. Nguvu. Nguvu. Kwa hiyo msingi wa kutoa unatokana na upendo wetu kwa Mungu. Na kwa nini tumpende Mungu? Ni kwa sababu ya yale ambayo ametufanyia maishani mwetu. Kwa ukitafakari alichokufanyia unampenda tu Mungu. Unampenda. Asiyempenda tu Mungu ni yule ambaye nimesema amejitoa ufahamu, yani hataki kufikiri. Kwa ni pamoja na yule ambaye hataki kutoa zaka, ni kwamba tu hataki kufikiri yale ambayo Mungu ameyafanya kwake. Lakini ukifikiri na kutafakari unamtolea Mungu zaka. Ni kama mtu nirudia mtaji, amekupa mtaji wa milioni 1, alafu anataka unampa asilimia 10 ya faida, utahoji. Wewe unapeleka mapema. Nilisema siku moja kwamba hata kama atakwambia sasa hivi nataka tukutane Mwanza saa 10, sasa hivi saa ngapi? Saa 6. Utakodi gari. Wewe pita. Bosi wako aliyekupa mtaji huu anakutaka Mwanza saa 10. Sasa hivi saa 6. Utakimbia kama wewe mjiaji kule. Unawahi. Simani nimeondoka na Alex Kachinde hapa. Nilikuwa na shughuli tu ya Mwanza pale na mkuu wa chuo. Tumetoka, bosi wako lazima utaenda. Lakini kwa nini Mungu akisema hatushughuliki? Anataka tu zaka kidogo kutoka, hutaki kutoa. Naomba tuonyeshe nini sasa, akili tu nzuri. Maana sisi ni bora kuliko wanyama. Inasema katika Isaya kwamba ng'ombe anajua kibanda cha bwana wake. Ng'ombe, nimewahi kuchunga ng'ombe. Ng'ombe wanajuaga nyumbani. Si unaona watu wengi sasa tunakaa nyuma wanatangulia tu kwenda. Wanafahamu nyumbani. Mpaka na nyau anajua nyumbani kwao. Anasema ng'ombe anajua kibanda cha bwana wake, lakini watu wangu hawafikiri. Yaani hivi kweli wewe ndio ufananisha na ng'ombe kweli na mbuzi? Ile Isaya sura ya kwanza inasema hivyo kwamba watu wangu hawafikiri. Ng'ombe anajua kibanda cha bwana wake, sina nini, lakini watu wangu hawajui kama mimi ni Mungu wao. Nzega mjini, naomba tusifanane na wanyama ambao kimsingi wanafahamu nyumbani kwao. Wanafahamu. Kama umechunga unafahamu. Kama yani unajua tukiwaachia ng'ombe unatoka nini machungani wananyosha nyumbani, hawakosei kwenda kwa jirani.